Kitu kati ya vitu muhimu sana ni uzazi salama. Hamna kitu muhimu kama mwanamke kujifungua salama, na kipindi kama hichi cha sasa hivi hali ilivyo, mtu anapata ujauzito yani anakuwa kama yupo kwenye ugonjwa vile, yani atofautiana na mtu ambaye anaugua. Kwa kitendo cha kwenda kujifungua salama, amepitia hizo operation au uzazi wa kawaida, yeye kapona, mtoto kapona, katoka salama, ndio kitu kikubwa sana watu tunawishi siku hizi. Umeona? Lakini kabla yote, leo nitaji kuelezea dawa ambazo mama mjamzito hapaswi kabisa kuzitumia. Yaani hizo wewe mkeo mjamzito, mwambie akae nazo mbali. Dada mjamzito, kaa nazo mbali kwa ajili ya usalama wako na wa mtoto aliye tumboni pia. Kwa hiyo nitaelezea dawa 10 ambazo si salama kwa mama mjamzito, sio salama kabisa. Dada mjamzito hapaswi kabisa kuzitumia hizi dawa. Lakini kwanza kabisa, tafadhali naomba msisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa ajili ya support yenu. Okay, kwa ufupi ni kwamba kipindi kile cha ujauzito kama nilivyosema ni kipindi muhimu sana kwa ajili ya kutunza afya ya mtoto. Umeona? Sana sana sana. Kwa hiyo mama anatakiwa makini sana dawa gani anatumia, na ikibidi asitumie dawa yoyote mpaka apate ushauri kutoka kwa daktari. Sasa zipo dawa ambazo 10 kama nilivyokuambia naweza kuelezea ambazo mama mjamzito hapaswi kabisa kuzitumia anapokuwa mjamzito. Kwanza kuna albendazole. Hii ni dawa ya minyoo ambayo hutumika mara kwa mara. Watu wengi wanatumia hii dawa katika kutibu minyoo sana sana sana, albendazole. Sasa albendazole haifai kabisa kutumia mama mjamzito, especially akiwa na mimba changa ndo kabisa, kwa sababu albendazole inaweza kutumika hata, yani anaweza kanywa na ikasababisha hata mimba kutoka. Umeona? Kwa haifai kabisa. Alafu kuna dawa inaitwa gentamicin. Hii dawa ambayo iko kwenye mfumo wa sindano tu. Kwa mara nyingi hutumika kutibu magonjwa ya mfumo wa mkojo. Kwa mama anapokuwa mjamzito, hii dawa akiitumia ina uwezo wa kuharibu kabisa mishipa ya fahamu. Kitaalamu kama inaitwa kitaalamu auditory nerve. Umeona? Ambayo inatufanya sisi kusikia. Kwa mama mjamzito yule, hii kitu haifai kabisa, kwa sababu inaweza kusababisha mtoto kuzaliwa akiwa hasikii kabisa. Inaweza kusababisha mtoto akawa kiziwi. Hii dawa inaitwa gentamicin. Kama hamjaelewa vizuri ni G E N T A M Y C I N, gentamicin. Hii dawa haifai kabisa kwa mjamzito. Pia kuna dawa inaitwa ciprofloxacin. Hii ciprofloxacin nayo ni dawa ambayo inapatikana kwenye mfumo wa vidonge na sindano. Mara nyingi inatumika katika kutibu typhoid, UTI au magonjwa ya njia ya mkojo na magonjwa baadhi ya zinaa. Umeona, dawa hii inaharibu ukuaji wa mifupa ya mtoto na uwezo kutoa mtoto asiyetembea au mlemavu. Umeona, kutokana na mama kutumia hii dawa ambayo inaitwa ciprofloxacin. Pia kuna dawa inaitwa doxycycline, D O X Y C L I N E. Hii dawa inapatikana katika mfumo wa dawa za kumeza za kawaida za vidonge, kitaalamu zinajulikana kama capsules. Umeona, dawa hizi ni antibiotic ambazo zinatumika kuua bakteria wa aina tofauti katika mwili, lakini bahati mbaya huweza kuingilia mfumo wa utengenezaji wa mtoto. Ikitumika miezi mitatu ya mwanzo inaweza kusababisha hata mtoto kuzaliwa akiwa na viungo pungufu mwilini, kwenye mwili wake, hiyo doxycycline. Kwa hiyo ni muhimu sana kukwepa hii dawa kama hivi. Pia kuna dawa ya mseto ya malaria, hii watu wengi hawajua kama ALU. Umeona, hii dawa ni salama kipindi chote cha ujauzito isipokuwa miezi mitatu ya kwanza tu mama anapokuwa mjamzito. Ile miezi mitatu ya kwanza ile mama hata augue malaria aina gani, ALU haruhusiwi kutumia. Kwa sababu pia hii ALU pia inaingilia ukuaji wa maumbile ya mtoto ya kwanza kabisa, mtoto anapoanza pale. Kwa ufupi, unapoanza mwanzoni pale ni tunaita organogenesis. Umeona? Kwa mtoto anaweza asiwe pia na viungo vya kawaida akizaliwa kama mama alikuwa anatumia ALU kipindi cha mwanzoni wa ujauzito wake. Pia kuna metronidazole au Flagyl. Mnafahamu sana hii Flagyl. Watu wanaumwa sana magonjwa ya tumbo wanafahamu. Hii ipo kwenye makundi ya antibiotic kwa ajili ya kushambulia bakteria. Ndio maana watu wanaoharisha wanatumia sana. Dawa hii hutumika mara nyingi kuua minyoo ya amiba na kutibu magonjwa ya mfumo wa uzazi wa mwanamke. Na ikitumika miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito inaingilia pia mfumo wa utengenezaji wa viungo vya mtoto, kwa hiyo inaweza kusababisha madhara sana kwa mtoto anaye kuzaliwa. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Misoprostol. Hii Misoprostol, samahani, inaitwa Misoprostol. Hii dawa ipo kwenye kikundi maalum cha kinaitwa prostaglandins analog. Inatumika sana kuongeza njia ya mlango wa uzazi kipindi cha kujifungua, na pia inatumika kutibu vidonda vya tumbo. Hivyo matumizi ya dawa hii kipindi cha ujauzito yanakuwa na madhara makubwa sana, na inaweza hata kusababisha kutoka kwa mimba. Pia kuna dawa nyingine inaitwa aspirin. Aspirin, kila mtu anaifahamu aspirin. Hii dawa ya maumivu ambayo inamezwa mara kwa mara na inapatikana kirahisi sana, lakini dawa hii ina uwezo wa kusababisha kuvuja kwa damu nyingi sana, hasa mama akipata matatizo fulani ya uzazi kama placenta previa. Sio dawa nzuri sana katika kipindi cha ujauzito, kwa ni vyema kuepuka. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Praziquantel. Hii Praziquantel, hii dawa inatumika katika kutibu minyoo. Minyoo fulani hivi inayopatikana kwenye sehemu za maji yaliyotuama. Ni hatari sana kwa mama wajawazito, kwa sababu pia inaingilia pia nao kama dawa zingine mfumo wa ukuaji wa mtoto. Pia kuna dawa nyingine inaitwa Furosemide. Furosemide inaandikwa F U R E F S A M I D E, Furosemide. Hii dawa inapatikana kwenye kundi cha diuretic sama diuretic. Mara nyingi inatumika katika kushusha ongezeko la maji nje ya mfumo husika wa damu, kitaalamu inaitwa oedema, na pia inatibu pressure kubwa ya damu. Pia sio dawa nzuri sana kwa mama mjamzito kipindi anapokuwa mjamzito, kwa sababu wajawazito mara nyingi wanakuwa na pressure ya chini kidogo, hivyo inaweza kuishusha chini zaidi kabisa, ambayo kitaalamu inaitwa intravascular volume depletion, ambayo inaweza kusababisha kifo cha mtoto au mama pia. Kwa mwisho kabisa, kwa ushauri, kwa sababu hizo dawa 10 ambazo nitaka nikuelezee, lakini kwa ushauri, ukiwa mjamzito hakikisha hutumii dawa yoyote isipokuwa tu kwa maelekezo ya daktari. Hakikisha hautumii dawa yoyote isipokuwa maelekezo ya daktari tafadhali. Na if possible usitumie dawa ambazo kama hizo zilizozitaja, usizitumie unless ziwe very necessary, yani kwamba daktari anasema lazima itumike hii dawa kwa kiwango fulani. Hakikisha unatumia kwa kiwango kile ambacho anasema daktari kitumike kwa ajili ya kuondoa matatizo kwako wewe na matatizo kwa mtoto aliye tumboni. Asanteni sana kwa kusikiliza. Please naomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment page yetu. Asante.